Mtazamaji wa NasoTV, dakika 90 zimetamatika katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Ni mechi nyingine Kariakoo Derby ikitamatika wageni dhidi ya wenyeji, na mgeni leo ameondoka na ushindi wa magoli 5. Waarabu wanasema hamsa fil wahidu, na tupo na shabiki wa Young Africans ambaye mashabiki wa Young Africans tumeweza kuzungumza nao, lakini pia tuna shabiki mwingine wa Simba ambao mara baada ya mechi kumalizika ulikuwa onekana kitu, tumebahatika kukutana na huyo ataka kutuambia matokeo pengine ameyapokeaje dakika 90. Hamsa fil wahidu. Eh bana kiongozi, unaona kama mwenyewe mzee.
Ndugu yangu, lazima tunyong'onye kutokana na kitu ambacho tumekutana nacho, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tutegemei, kutokana na pia ubora wa timu zetu, pia tuwasifiwe na wenzetu pia bora, na kingine kuna sehemu nyingi sana ambazo wametuzidi quality. Mimi naomba viongozi sasa hivi sasa wa Simba wakae wajitathmini, ni wapi wamekosea, ni wapi waliteleza, ili wajirekebishe, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana ambao sisi tunaona wako out of key kabisa, wako chini kabisa. Yani sijui niseme shida iko kwa kocha viungo, sijui niseme tu ni fitness za coach za wachezaji. Yani hata hatuna pa kuongelea tuseme labda tutalaumu wapi, kutokana na leo Yanga walitushika kila sehemu. Wenzetu wana quality nzuri, wachezaji wao wana miemko mizuri sana, wanacheza mpira mzuri. Sasa tunashangaa sijui tunafeli wapi, kwa sababu kila mechi pia tunaruhusu goli, hatutambui kosa liko wapi. Ila cha kukaa kuongea na viongozi wa Simba, tunaomba radhi kama tutakuwa tunawakosea. Wenzetu wamewekeza hela na sisi tukae tuwekeze hela, tutafute quality ya wachezaji, tuache kusajili kwa miemko. Kuna wachezaji wengi ambao Simba sasa hivi sio quality, yani wako chini kabisa. Inabidi wawekeze hela, watafute wachezaji wengi, wakae wavunje mikataba kwenye timu, wachukue wachezaji, wafanye kama walivyofanya kwa Chemaloni. Kwa nini waanze kuokota wachezaji kibao ambao sasa hivi inakuwa sasa ni hasara kwa timu, sio faida? Kwa hiki kilichotukuta leo kweli ni fedhea kubwa sana, mpaka inafikaga sehemu tunamisi sana mtu kama Hans Poppe. Tunakaa tunamisi sana mashabiki wa Simba. Alikuwa na kauli moja nzuri sana na yani alikuwa ni mtu ambaye aliyesimama sana Simba. Yani sisi tuna
Sawa, dakika 90 pengine tukianzia katika eneo ambalo watu wengi walikuwa mkitazamia, mashabiki wa Simba walikuwa mkilizungumzia sana, mkitolea macho, ni eneo la upande wa golikipa, na watu wengi mtegemea Ali Salim pengine angeanza kutokana na performance ambayo ameonyesha katika michezo mbalimbali kwa maana ya African Football League na hata katika upande wa group stage. Aishi Salum Manula anakuja kuingia ambaye ametoka katika siku chache za injury, pengine Mwalimu Robertinho alichokifanya sio sahihi katika mchezo wa leo kumalizisha Aishi Salum Manula.
Yani kwa Aishi Manula siku kama ya leo, kusema kweli sawa ni golikipa mzuri, ila kwa siku kama ya leo Manula alikuwa sawa kudaka. Sababu Manula bado yani singedaka kwa mechi kubwa kama hii. Angetafuta fitness kwenye mechi ndogo ndogo ndo amdakisha Manula. Hapo nashangaa Simba kuna golikipa tulimsajili kutoka wapi sijui KMC kitu kama hicho. Mpaka leo Hussein Abeli. Kwa nini yule kipa mpaka leo amdakishi? Yani golikipa mzuri sana. Bonge moja la golikipa. Ila tunashangaa mpaka leo amchezeshi yule kipa. Anadaka sijui nani yule. Anadaka Ali Salimu, anadaka Manula, anadaka yule nani Morocco yule nani anamuita Ayubu Lakred. Kwa nini tunajiuliza kwa nini yule kipa amdakishi? Kipa mmoja mzuri na mzawa, ni kipa mzuri sana. Makosa haya haya wanaofanya makipa wengine haya, pengine labda angekuwa na save, ni kipa mmoja mzuri. Ila tunashangaa tangia je Simba, kwa nini wachezeshe wachezaji? Wapo wengi. Kuna wachezaji kibao ambao wanacheza. Kina Hussein Hamisi. Ni midfield mzuri. Kwa nini mpaka leo wachezeshi? Kuna umuhimu gani sasa kuwasajili wachezaji wote afu nafasi wazipate? Angalia wenzetu, wachezaji, kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Sisi kwetu wachezaji tunakaa nao tunawakumbatia, tunaishia kuwategemea hao hao. Wasipokuwepo basi na mpira hamna kabisa. Kama leo ukimwangalia Saido alikuwa kufanyiwa sabu mapema sana. Mapema sana alikuwa kufanyiwa sabu. Hilo amekaa naye mpaka mpira naisha. Saido umri ushaenda, sawa, anacheza mpira mzuri, anafanyeje? Ila ifike mahali na wengine wapewe nafasi. Tuna wachezaji wengi Simba, sio kila siku kuwategemea wao. Leo kaumia Kibu tu timu ikafa kabisa. Yaani kuumia Kibu tu timu ikafa, ndio pale pale timu ilipokufa. Watumiwe kwa wachezaji wengine wacheze, wapewe nafasi wachezaji wengine wacheze, sio kila siku wao wao. Tusiishi kwa kukalili. Angalia wenzetu wanapewa nafasi kibao. Kina Muda, sijui kina nani nani wazawa, kina huyu nani huyu Dickson Job, Kina Mwamnyeto, kina Mzize, wenzetu wanawapa nafasi wachezaji wazawa na wana perform vizuri. Sisi kwa nini wazawa tunashindwa kuamini? Simba tunaamini sana katika wachezaji wageni kuliko wazawa. Hiki kitu kiko wazi, hata tunaamini sana katika wageni kuliko wazawa. Tuwape nafasi na wale wazawa. Si mmewasajili kwamba ni quality, mkoona kama ni quality, kwa nini msiwachezeshe? Kuna mchezaji kama huyu nani tulimtoa Azam huyu mshambuliaji nani huyu?
Chilunda.
Chilunda, Shabani Chilunda ni mchezaji mzuri. Kwa nini apewe nafasi ya kucheza? Mechi moja moja kocha anaishia kukariri wachezaji wale wale tu anawachezesha. Angalia wenzetu wanawapa nafasi, kila mchezaji anacheza. Kila mchezaji anapata nafasi anacheza. Wachezaji wanakuwa na fitness. Wachezaji wetu ndio maana mwingine baadaye akija kupewa nafasi ya kucheza anakuwa fitness hana, performance inakuwa chini. Tunaanza kumlaumu ni mbovu, kumbe sio mbovu. Ni fitness ya wachezaji kuwa chini. Kwa hiyo Simba wakae wajitathmini, watafute kocha mzuri wa viungo. Wajitathmini sana, watafute kocha mzuri wa viungo. Wachezaji wote Simba wana fitness. Mtu anatoka anakimbia, angalia kina Azizi, angalia kina Max, walikuwa anakimbia. Mchezaji yani unaona kabisa kachoka, hata kukimbiza mpira anashindwa. Wakawa jitathmini wachezaji, viongozi wa Simba, wasajili katikati namba 6 sisi asili hatuna. Hatuna yule namba 6 kusema asilia, namba 6 mkabaji. Angalia leo wenzetu katikati walikuwa wamepatawala kabisa. Angalia alipokuwa anapiga pasi ya Ucho, angalia Max anakuja katikati anachukua mipira, mwangalia Azizi anakuja hadi katikati yani mipira muda mwingine Simba walikuwa wakipata mpira haufiki mbele washapokonya, wenzetu wanashambulia. Wakipata mpira haufiki mbele washapokonya, wenzetu wanashambulia. Ndio maana hata magoli mengi ukiangalia, yani lofuatilia goli nyingi zimetokea katikati. Kutokana na katikati hakuna kiungo mkabaji asilia. Ndio maana hata baadaye akaja kupanic akaanza kumuingiza tena nani? Huyu nani? Mzamiru. Kutokana na katikati sisi tushapotea. Wenzetu wakawa shapashika na pale pale yule ule udhaifu ndio akaanza kutumia sisi kutuadhibu. Ndio pale pale watumwa kutuadhibu goli 5 hizo hapo leo tumefungwa. Na tangia na miaka kibao, tangia nimezaliwa mimi sijawahi kushuhudia Simba akifungwa hizo goli. Hata tatu kwa Yanga sijawahi kuzishuhudia. Ila leo huyu umri huu mtu mzima na watoto nakuja kushuhudia goli 5. Udhaifu mkubwa sana brother.
Sawa, tukimalizia sasa, magoli kipindi cha kwanza mmeenda mapumziko kwa maana 1-1, goli 1-1. Dakika 45 za kipindi cha pili goli la pili, la tatu na la nne, pengine achana ile la mkwaju wa penalti. Ni kweli mabeki Simba leo hawakutendea kazi katika eneo lao?
Yani sio mabeki, timu nzima kwa umoja. Yani walivyofungwa lile goli la pili, kipindi cha kwanza walicheza mpira mzuri, waliperform vizuri, ila walipokuja kufungwa goli la pili wakatoka kabisa kwenye mpira, yani wakawa wapo, wakaanza kupaniki. Kati wachezaji wakubwa kama Ali mkishafungwa kama vile, tulieni, angalieni mmekosea wapi, ongeeni, uitaneni, ongeeni bana, tumekosea wapi tusahihishe. Ila wengi wakaanza kupaniki sasa. Hata mipira wakawakipata hawapigi kwa wacheze kwenye nafasi, wanaanza kubutua mipira mbele inapotea. Angalia kama Inonga leo. Inonga leo kapoteza mipira mingi sana kwa sababu alikuwa tayari kasha paniki. Umeona? Inonga na Chemaloni kulikuwa hakuna kumtuma mwingine. Wote wanaenda kushambuliwa wanajisahau. Wakienda mbele inapigwa counter attack, hiyo hizo hizo tunafunga. Kama ukiangalia goli karibu 3 alizofunga Yanga, zote counter attack. Tunapigwa counter attack, mabeki wote wako mbele. Wanakosekana mtu wa kukaba, watu wanaenda anafunga. Umeona kitu kimoja? Kwa hiyo leo yani sio uweze kumlaumu mchezaji mmoja wala nini. Ni karibu timu nzima wameperform chini ya viwango. Inabidi wakae wajitathmini wamekosea wapi.